Nadhani kwa mfano, nadhani unijui, mimi ni mtu mmoja mashuhuri sana. Japo nilikuwa nimekuja na mtu wa Simba lakini nimevaa nguo ya Yanga, au sio bwana? Unajua si watu ongeagi sana. Ukisikia ule kijana ugonjwa wangu ni kitu hiki. Mimi na dini na marefa basi refa. Ukisikia mtu katika uchungu unasikia mtu analia sana na marefa, nilikuwa ndio mimi shehe wangu. Ndio mimi naitwa John Alex Masai Mema hapo hapa kwa uwanja wa ndege. Yaani ndio maana na marefa.
Yaani
Ndio maana yake akina Kitenge wenyewe wamekaa studio chini ya masaa 4 wanajadi kwa sababu marefa wa kibongo njaa.
marefa njaa.
Njaa, yani wana njaa. Lakini ndio maana yake marefa hawafiki mbali siku zote kwa sababu rushwa nyingi. Umeona bwana, wanaishia kuchezesha mpira bongo tu hapa, lakini Afrika Mashariki wapi? Njaa imekuwa ni nyingi. Lakini kama refa soka. Kwa mfano mimi nakwambia ndugu mtangazaji, unakumbuka ile mechi ya Mbeya City? Panapostahili kutoa penati atoi. Panapostahili kuweka aweki. Panapostahili penati, unajua penati ya ukweli aweki. Lakini ile penati ya uongo anatoa. Kama ile mechi ya Mbeya City unaikumbuka ile. Unajua ile mechi ileta tofauti sana. Umeona, sijakataa si kama Yanga. Ndio balake Mwenyezi Mungu amejalia Yusuf Manji amerudi. Nadhani wiki iliyosha Manji alikuwepo hapa. Manji alikuwepo kwenye Quality Center hapo kwenye lile jengo lake. Manji amezunguka lile jengo karibia masaa 6. Na ule bouncer yake alikuwa anamlinda Manji, alikuwa anakuja kijiweni pale tunakaa naye, hana kazi. Lakini kwa sababu mama akashasema jamani, naomba mrudi katika nchi muwekeze. Sasa ninachotaka kwa kudra za hala, kwa kudra Mwenyezi Mungu, nataka hapa Manji, hapa Dewji Mo auze maji yake Vingunguti, si tuuze maji yetu ya GSM, alafu tuangalie mambo. Alafu GSM mwenyewe anatuetia. Anatuetia kwa sababu GSM anatuetia. Huyu Mo anamshinda vipi GSM na kati Mo GSM fiti na hela una bandari mna kila kitu Madangote, lakini huyu unani mtoto asiki.
Sasa unaambiwa Mo ndo bilionea namba 1 Afrika Mashariki, yani hapa Tanzania yote hamna kama yeye.
Subiri Mo bwana, kama Mo mpaka uwanja wa Mkapa huu unapasuka huu. Huyu Mo hawezi kuingiza mtu bure hapo uwanja wa Taifa. Mwanaume peke yake mwenye korodani mbili Yusuf Manji. Umeona alichokifanya Manji? Alitangaza siku sema uwanja wote naomba mwachie mageti. Kilichotokea hapo uwanja wa Taifa ni nani? Sio masiara, mabilioni ya shilingi analipa mtu. Kwanza Manji anakuambia mimi natumia hela, unatumia hela ya babu mza babu yangu. Natumia pesa mza. Sasa ina maana kuna siku sitoka nsamu, ndugu mtangazaji, tulikuja hapo uwanja wa Taifa. Zilibiwa pikipiki hizi Boxer. Nakumbuka Manji siku hiyo aliwaambia jamani, njooni mchague pikipiki mnazotaka. Na tangia siku hiyo masuala matukio hapo uwanja wa Taifa hajawahi kutokea tena. Nashukuru jeshi la ulinzi na usalama la polisi limeboresha ulinzi na usalama. Mambo ya kuibaiba hayatakiwi. Ndio maana yake mama jana kama ulimsikia wakati anahutubia wazee jana, kama ulimsikiliza mama speech yake, alisema jamani, hapa Dar es Salaam naona udokozi ushaanza, wizi umeshaanza hapa na pale, lakini kina cha maji akijaribiwi. Unajua Tanzania tunamchukulia kisa lule mambo ya kike, lakini amekwambia kina cha maji hiki, yaani kwamba kabla hujavuka mto tia maji au chukua kijiti dumbukiza kwanza. Haya maji yanavukika hayavukiki haya. Umesikia ndugu mtangazaji? Kwa hiyo ina maana inabidi tukae tuangalie sisi wa Tanzania, kwa nini sisi hatufiki mbali? Tunakaa tunaangalia sisi tuseme tu tubeze Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, uzalendo. Simba kama Simba Sports Club. Sio kwamba naibeza. Sio kwamba naibeza. Sasa kwa sababu pale Simba mtu ananikula sana, ananiumiza sana kichwa, nilikuwa kama mshabiki wa Yanga na Afrika. Ule mtoto wa Kimakonde Nixon yule. Kwanza sio sahari ya kuchezea hapa Bongo basi tu hii. Na kwa vile corona hii, lakini sio mtu wa kuchezea hapa. Kwa sababu pale Simba nikimkaba, wakimkamata Nixon, wakimkamata Chama, wakimkamata huyu nani huyu anatembea winga sana. Mugalu. Unajua hapo kwa Simba Sports Club kuna watu kama wanne, yani ndio wananinyima usingizi usiku, lakini wale watu, lakini kwa kudra za Allah Mwenyezi Mungu nimesikiliza ile azana ya asubuhi ile ilivyopigwa halaki baro imepigwa huku. Ana maana Simba anapotea hii mechi leo. Simba anapotea. Kwa ina maana japokuwa Simba alisema kwamba mpira biriani, sasa leo hatumpi mpira biriani, sisi tunampa mpira njegere. Si unajua wale njegere bwana ni mtamu sana. Kwa ina maana ndugu yangu, kwa ina maana kama Simba mimi simbezi wala Simba. Simba ni timu kubwa na Simba akiwa anacheza timu za nje, mimi nashabikia Simba kwa sababu uzalendo kwanza. Lakini nachosema Simba kama Simba nikishakamata hao watu hao, mchezo umeisha kaka.
Lakini marefa
Baba, Mungu wangu, Mungu anisaidie mie. Marefu wa kibongo baba njaa.
Au mnasemaje ndugu zangu?
Mimi leo nakusupport.
Njaa, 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 njaa. My brother.
Nalo hilo nakusupport.
Yaani mimi nachoongea, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake.
Kweli kabisa. Haki yake apewe.
Panapo stahili tuta weka, pasipo stahili tuta usiweke. Lakini njaa baba, njaa, njaa ina mwisho jamani, njaa hii.
Wewe unaona kama mechi ya leo itaharibiwa na marefa ama vipi?
Mimi mechi ya leo ndugu zangu, si tunajua mpira, marefa waangalie sana, kwa sababu ndugu mtangazaji, refa unakuta refa lasimeni wa kushoto anasema offside, wao huko anaendelea kuchezesha mpira. Lasimeni ananyosha bendera, yule anaendelea mpira. Alama ile nani hao anaweka kwenye masikio, mawasiliano hawana. Kwa sababu ina maana marefa wanavyokuwa wanne uwanjani, kuna mtu anachezesha sana mpira Simba na Yanga hapo uwanjani, ule mwanadada yule. Angalia gemu zake zote anazochezesha, anashinda wanaume. Tuta tuta, japokuwa ni mwanamke. Ndio maana nakwambia wanawake sometimes wanaweza. Lakini wanaume hamna mpira wanachezea hapa kwa Mkapa hapa. Ule mwanadada sijui Queen sijui nani ule. Ule anacheza mpira strong, watu ukiangalia unajua kweli nimefungwa kihalali. Unajua kuna mpira unaweza kupigwa goli ukajua hapa nimefungwa. Umeona bwana? Lakini mimi nacho marefa baba, njaa, njaa, njaa ina mwisho jamani. Mwisho wa njaa ni kufa.
Bwana, asante sana. Unasema unaitwa
Kwa jina langu mimi bwana anaitwa John mzee wa Yanga da African. Mimi nacholia tu marefa ya kibongo wapunguze kitu kinachoitwa njaa. Njaa ina mwisho. Ni kama vile umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafunga siku 30, ikipita ile siku zinaisha, lakini njaa, njaa ina mwisho baba. Njaa, watu unaumiza watu wengi ujue babu we. Unaumiza watu wengi, watu wanalia njaa unafanyaje, lakini njaa, marefa kibongo njaa. Haina.
Cheza na timu za nje lazima ni support Simba kwa sababu lazima nichukue uzalendo. Ndio maana sikutaka kuibezi Simba. Nimekuambia Yanga mzuri, lakini Simba mzuri zaidi. Ila leo Simba tunaifunga kwa kuitisha. Akishika mpira tunacheza basi ninja mmoja anazoro. Na tunamfunga kwa kumtisha. Na nimerudia historia. Leo tarehe 8, iwe tarehe 18, iwe tarehe 28, lazima mnyama anyoe.
Bwana, ni shabiki wa Yanga huyo, anakuambia kwamba iwe isiwe Simba ni nzuri, lakini Yanga lazima leo amnyoe Simba. Kipala ama atachacha panki kidogo.
Sisi tunampiga panki upande mmoja tu. Kwa sababu tukimnyoa mpaka kipala atatembea vizuri. Tukimpiga panki lazima atatafuta nguo kujihifadhia kichwani. Tunampiga upande mmoja tu.
Bwana, asante Kandumba.
Mandumba bwana.
Mandumba kutoka Lindi.
Nashukuru sana kutoka Lindi bwana.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ni shabiki mwingine wa Simba.
Eh bana, niambie.
Bwana, habari yako?
Asa inakuwaje?
Sikia Mandumba.
Nimemsikia ndugu yangu Mandumba kutoka Lindi, si ndio? Yaani mimi nataka nimpongeze kwa sababu amekubali kwamba Simba iko vizuri kuliko wao. Sasa mimi nataka nimwambie kitu kimoja hapa kwa Mkapa alikuja bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Akafa hapa. Na yule yule ndo bingwa namba 3 wa klabu ya dunia. Umeona bwana? AS Vita kafa nje ndani. Sasa utopolo nani? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ikitoka lineup first 11 ile, mimi kwenye benchi naweza kaa na Morrison, na Boko na Kagere. Yeye sasa katika sabu yake anatoka Saponga anaingia Nchimbi. Yaani nini sasa? Yaani unatoa vitsi ya pistoni 3 unaingiza vitsi ya pistoni 4. Hii Simba haizuiliki shekhe. Wewe unataka nini? Yaani sielewi. Yaani kila anayetoka, yaani unatoa chuma unaingiza chuma. Shughuli imeisha. Hawa 4G.
Kwa hiyo Yanga nataka kuniambia kwamba leo Yanga inaumia.
4G inawahusu.
Mandumba amesema kwamba Simba anakufa 2-0.
Hatuwezi kufa, hatuwezi kufa.
Anamnyoa kapanki.
Alafu hao wanabidi washukuru kwa sababu sisi tunawapa nafasi, kwa sababu unajua sisi tuko robo finali ya klabu bingwa. Na katika timu zinazoogopwa ni Simba. Kwa hiyo zile timu 7 zilizobaki zitaangalia hii game. Kwa hiyo hawa nao watapata bahati ya kuonekana, lakini hawaendi kwenye klabu bingwa hawa.
Hawaendi.
Watabaki tu kupanda kimbinyiko, amsae, basi ndio shughuli yao. Lakini sisi, ladies and gentlemen, unajua maana yake, yani ile futi 33,000 juu ya usawa wa bahari. Unakula flight, umedondoka Saudi, umeenda Egypt, umeenda Algeria, lakini hawa wanacheza na vibao vya 50, wanapiga madereva mabasi. Oya wapi? Wako wapi Mwidu? Wao wako Mikese au wako Benazomozi hawa hapa.
Kwa leo tutegemee pila biliani ama pila futari hapa leo.
Shehe, unapozungumzia Simba ni full package team. Kuna biriani, kababu, sambusa. Alafu sisi tuna wachezaji wasomi, kuna software engineer Tadeo Lwanga. Yaani yule ni engineer software, kwa anaweza kubadilisha mpira kwa biriani, sambusa, kababu, kachori, watu wana enjoy. Wewe unataka hiyo Sapong nje. Mpira pass, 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 pa, pa. Yaani pattern zile kama kwenye simu unavyoweka password watu wanataka. Hawa mara Imebutuliwa mbele, hamna kitu. Yaani hao wanakufa leo 4G.
Kwa hiyo hamna kitu.
Yaani hamna. Tatu.
Kwanza unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Mudi Muzirai.
Mudi Muzirai.
Yes.
Mwanangu Mudi Muzirai umemsikia?
Unajua Mudi Muzirai, mimi alichonifurahisha ni mzalendo kwanza. Kwanza anamuelewa Sarpong nani, anamuelewa Kisinda nani. Yanga ndugu mtangazaji haina mfungaji maalum. Na ndio maana nimekwambia leo tumekuja kuwatisha yoyote katika Yanga mfungaji. Na ndio maana nimekwambia leo sisi tumekuja na kamba ya mkonge kwa ajili ya kuja kumfunga Simba. Simba si mnyama mkali. Sisi tuna mimi binafsi yangu namuelewa Simba ni nani. Sijambezi Simba. Naelewa Simba uwezo wake. Lakini nimesema Yanga ni mzuri, Simba ni mzuri zaidi. Leo tunamfunga Simba kwa kumtisha. Simba anaogopeka na Simba anatishika. Mheshimiwa ndugu mtangazaji, nataka nikwambie hakuna kitu kikubwa kama mchawi. Lakini mchawi mheshimiwa anatishika ndugu mtangazaji. Haujamwona mchawi anakimbia? Mimi niliwahi kuwakimbiza wachawi kwa kuwatisha. Mimi mheshimiwa, kwa hiyo mimi ninachosema leo lazima Simba aloe. Kwa hiyo ndugu yangu White anajidanganya. Mbili lazima ale.
Ndugu yangu anasema kwamba wao mtu yote anaweza kumfunga, akatufunga, si ndio? Mimi nataka nimwambie Simba pale unaweza kumzuia Miquissone ukamkamata Chama, lakini unapigwa na watu wengine. Wewe utakuwa